Babake pia alikufa, amenitembelea hapo nyumbani. Sasa anataka usaidizi. Anataka aende shule, amekuja na bagi hapo ndani. Hiyo bagi iko na vitabu, iko pia na sahani hapo ndani. Sasa huyu kijana anataka usaidizi wenyu. Kama unaweza kuwako tu na 50, tunaweza msaidia hapo, hata 100, unatuma tu kwa namba yangu yenye nitaandika hapo, tumsaidie pia angalau aende shule. Babake alikufa, mamake alikufa, alikuwa anaishi na shosho yake. Hiyo tu ni sahani ambayo alikuwa amebeba, hizo ni na vitabu zenye ziko hapo kwa bag. Na huyo kijana ametoka mbali, ametembea, hata hizo nguo zingine mimi tu ndio nimempea. Hizi ni vitabu zenye alikuwa amebeba. Tafadhali huyu kijana tunataka aende shule. Aende shule. Na nataka nikae hapa na yeye. Tafadhali fans wangu, tafadhali tunataka tusaidiane na huyu kijana, tumsaidie ili aende shule. Najua watu wangu mko na kwa watu wa utu, na wengine wanasema tu, ah, pia mimi niko na watoto. Unataka nikusaidie aje kijana?
Saidie kwa kuishi.
Kuishi na kufanya nini?
Na kunipeleka shule.
Sasa sawa. Ni vizuri nitakupeleka kama mimi. Mimi nitakusaidia. Umetoka mbali. Ulikuwa umekula?
Hapana.
Na umetoka mahali penye ulikuwa umelala saa ngapi?
Nimetoka saa 11.
Saa 11 asubuhi?
Ndio.
Ukaanza safari?
Ndio.
Okay, sawa, but najua tu fan wangu pia watakushughulikia hii mambo. Nitaweka hapo namba yangu, pia wanakuona vile unahangaika. Na uko na miaka ngapi?
14.
Uko na miaka 14. Na umekuwa class 5?
Ndio.
Sasa ulikuwa unaenda grade 7, si ndio?
6.
Grade 6. Eish, eish, eish. Hiyo nayo. Sasa tutakaa na wewe, sivyo?
Ndio.
Tutakaa hapo na wewe. Nataka nikusaidie aje?
Nisaidie na penye pa kuishi na unipeleke shule.
Ah, ni vizuri na utakaa na watoto hawa watoto vizuri?
Ndio.
Au pengine wewe unaweza kuwa mwizi?
Hapana.
Kweli?
Ndio.
Eish. Mamako alikufa. Uko na hakika mamako alikufa?
Ndio.
Na babako?
Ndio.
Unaishi na nani?
Na nyanya.
Kweli?
Ndio.
Sitaki nikupeleke shule tena ifike wakati tena kuna maneno. Umesikia?
Ndio.
Na mimi nitakupeleka shule.
Ndio. Asante.
Ha?
Asante.
Sasa kitu yenye iko, najua fan wangu pia watachukulia maanani hii vitu, watakusupport, na wanajua vile hali pia mimi na nimehangaika, nimepitia. Eish, kweli mtoto mdogo tu hivi. Mtu kweli. Walikuwa wamekufukuza, kuna maboma zingine umewahi
Ndio.
Wakakufukuza?
Ndio.
Sasa umetembea tu ukienda tu kwa maboma za watu.
Ndio.
Hey bwana. Hii ni uchungu. Hii ni uchungu kusema kweli. Mtoto hana wazazi. Hana wazazi, hana nini, na ni kweli watu wanamfanya tu, wanakufanya hivi. Salimia mwenzako.
Huyo ni kijana amekuja hapa kwa hii boma. Babake alikufa, mamake alikufa, anaishi na shosho yake. Utaishi na yeye? Ndio. Utaishi naye? Utaishi na yeye?
Ndio.
Sasa huyu mamake alikufa, babake alikufa, sasa amekuja tu ili tumsaidie. Sawa?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Na usimdharau, usifanye nini, yeye ndiye kijana mwenye Mungu ndiye amemleta hapa. Sawa?
Ndio.
Sasa kitu yenye iko, huyu kijana tutaishi na yeye vizuri. Sawa?
Ndio.
Yeah. Sasa fans, huyu kijana pia nataka tumsaidiane na yeye hapa na pale, mwenye anaweza kuwa tu na hata 50 bob, 100, nataka aende shule. Hapa nyumbani kukula ni
Moja.
mara moja. Sasa nataka utakubali hiyo?
Ndio.
Hapa tunakunywa uji, uji ya asubuhi au chai kama itakuwa asubuhi, tutamaliza hiyo mchana yote bila kukula. Alafu tunakula ugali
Usiku.
usiku kama tunaenda kulala. Utakubali?
Ndio.
Kweli?
Nitavumilia.
Utavumilia? Sawa. Mamako alienda wapi?
Mamangu alikufa na baba.
Eh?
Mamangu na babangu walikufa wote.
Walikufa wote?
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ulikuwa unaishi na nani?
Na nyanya.
Nyanyako. Eh?
Ndio.
Sasa imefanyaje ukakuja huku?
Nimeona sijisaidii, kwetu hakujisaidii na nyanya, nikaamua sasa nione penye naenda kujisaidia, penye atanikubali ndo nitaishi hapo na yeye.
Ulikuwa class?
Class 6.
Class 6.
Nilikuwa class 5, nikaenda 6.
Oh, ulikuwa namba ngapi?
Nilikuwa namba 2.
Ulikuwa namba 2.
Ndio.
Okay, sawa guys, wenye wanaweza kusaidia huyu kijana wamsaidie tafadhali. Na utaishi hapo vizuri?
Ndio.
Na maneno ikiwa mimi nimekuiba utasimama na mimi?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Sawa. Wenye wako kwa channel, please, tafadhali tusaidiane na huyu kijana. Huyu kijana amekuja hapa, mama yake alikufa, baba yake pia alikufa. Tusaidiane kusema ukweli. Huyu kijana anataka usaidizi mkubwa sana. Anataka usaidizi kupitia kwenyu. Tafadhali. Fans wenye wako na utu, wenye wako na familia. Huyu ni kijana amekuja. Hata vile vile namuona hivi, hata hizi viatu mimi ndiye nimempea za kijana wangu mkubwa. Nguo tu ni hii ya chini tu. Hizo zingine mimi ndiye nimempea za kijana wangu. Alikuwa anasoma. Alikuwa anasoma, alikuwa namba 2. Sasa mwenye anaweza kuwa na kidogo, tusaidiane tafadhali. Mimi sitaki ya kukula, sitaki ya nini. Tafadhali, tafadhali, tusaidiane, tusaidiane tu huyu kijana apate elimu. Huyu kijana ni baraka. Anaweza kusaidia familia yangu, anaweza kusaidia mtu yoyote mwenye pia atakuwa anateseka kama yeye. Mjipe roho. Ninajua nyinyi ni wazazi kama mimi. Pia mimi nimechukua jukumu yake yote. Haki kusema ukweli. Na inashangaza kijana kama huyu, mamake alikufa, babake alikufa, hajui kwao. Hajui kwao. Unajua kwenyu?
Hapana.
Hujui kabisa?
Ndio.
Tafadhali.